Yaani kikubwa awe na adabu, asicheze na matajiri katika maisha yake. Ni kumfundisha adabu tu mpaka anyooke. Ehe. Unasemaje?
Hebu
Anaongea huku, anaongea live mwanasheria, sikufokei wewe.
labda nikuulize swali moja. Mimi familia yangu imekosea nini sana wewe? Kwa nini unapenda kuifuatafuata familia yangu? Kosa kubwa ni lipi?
Mie nakufuatafuata wewe au wewe ndo unanifuatafuata mie? Ni nani kamfuata mwenzie kwenye gari hapa? Sikia nikwambie bwana, mie ninachokitaka ni gharama zangu. Haiwezekani binti yangu akatae kuolewa kwa sababu ya msiba wa mama yako alafu nikae kimya. Mie msiba wako haunihusu. Mie ninachotaka ni kulipwa tu.
Labda jirani nikwambie tu, hata katika akili za kawaida tu za kibinadamu, wewe huoni kama ulikuwa umetenda kosa? Kweli jirani yako amefiwa, wewe ndio unatakiwa umkimbilie, lakini leo wewe una shughuli ya mwanao, umefunga mziki pale, mimi nina msiba, nimekufuata kistaarabu kwamba ndugu yangu nimefiwa na mama yangu mzazi. Wewe unajua mama yangu alivyokuwa anaumwa, leo hii umekataa. Haya, mimi nimekubali, nimechukua msiba, nimehamisha. Leo unakuja kunileta hapa. Kosa langu nini? Labda kikubwa, kuna kitu gani kikubwa hapa uko nyuma, labda ya panzia, mimi sijui.
Aha, hapo hapo ukitaka kujua kwamba mie kila ninachokiongea kipo katika maandishi. Ukiangalia shughuli yangu ina vibali vyote vya kiserikali, na ndio maana hata walivyokuja polisi kuja kuzuia mziki na zile ngoma zisipigwe niliwashinda, kwa sababu kibali nimechukua kisheria. Msiba wako hauna kibali, una kibali cha mamako kufa, Una kibali cha mamako kufa.
Sawa. Sijaongea na Mwenyezi Mungu mimi kunitendea kosa kama hili hapa. Labda unaona kama ni kosa, si ndio?
Alafu we unazunguka zunguka tu wakati ulishaongea maneno yanaumba. Ulisema siku ya shughuli kwamba wewe ni adui yangu namba moja. Sasa kipi kinachokutaka ujifanye wewe stringi upande wangu?
Nikwambie jirani yangu, niliongea vile kwa sababu nilikuwa na hasira. Sawa, na pia nilikuwa na uchungu, lakini kwa sababu wewe ni mwanaume na unapandisha kama mwanaume, si ndio? Sasa nenda kokote kule. Niko tayari kwa lolote kwa hili. Niko tayari kufika kokote unapotaka wewe.
Aha, aha.
Niko tayari kwa lolote ile pale.
Safi. We ng'ombe hunijui. Nasemaje? Hiyo ndio kauli ya kiume. So unakuja unajilizaliza hapa kama kitinda mimba uonewe huruma. Wanaume wanaongeaga hivyo, alafu wanaume wanaongea mara moja tu. Nenda nenda naenda. Sio unakuja unajiliza. Tulia nikuonyeshe ukenge.
Sawa.
Tulia nikuonyeshe ukenge.
Nenda kokote unakotegemea.
Na utajuta kuzaliwa kugombana na matajiri katika maisha yako.
Nenda kokote unapotegemea.
Kwani unasemaje?
Kuhusu nini? Wewe unasikia nini?
Unasemaje? Nipige nikufunge. Gusa mwili wangu kufunge.
Sawa, sawa.
Hiyo maisha unafungwa maisha hiyo.
Nasemaje? Nenda kokote unapotegemea.
Usiniletee ujinga, usiniletee ujinga mzee.
Siogopi. Na utakufa kama unavyokufa watu wengine.
Kwani mamako kafa alikuwa hana utu? Toa upumbavu wako, usiniambie ujinga wewe.
Mimi ni mpumbavu, si ndio?
Mimi naongea kama tajiri mfanya biashara.
Tajiri yupi?
Ushafungwa hii. Na kitakachokufunga ni hiyo mitusi yako hiyo.
Kwa ushahidi gani unakuwa nao?
Nishakurekodi. Nishakurekodi. Yaani hapa unavyoongea mitusi utakuta TBC wanakusikilizisha na unanyoa.
Kwenye simu hii, si ndio?
Hii inakufunga.
Wewe mjinga kweli kweli.
Ushafungwa hii.
Tajiri usiokuwa na utu, tajiri gani usiokuwa na utu?
Ndio mie sasa.
Huna utu na majirani zako?
Utalipa gharama zangu.
Wewe vipi? Nenda zako bwana wewe.
Naenda.
Unataka kunyanyasa watu?
Nasemaje mzee? Yaani kesi ya mimi na wewe kama ya Feitoto ana haki ya kubaki kwao, ana haki ya kuchezea Yanga. Mbona utajuta?
Haya, nenda kokote kule.
Ndo naenda hii.
Huyu mtu ana nongwa za ajabu sana. Sasa sijui itakuwaje huko mbele za safari. Mungu naomba nisaidie.
Bwana Samofi, huyu bwana mmejaribu kuongea jambo lolote?
Mjumbe, ina maana unataka kuniambia kwamba nyinyi hamjasikia huu mzozo ambao tulikuwa tunaufanya hapa nje? Alafu mimi nilitegemea kwamba nyinyi watu wa serikali ndio mngetoka kuja kusikiliza za ushahidi, kwa sababu huyu jamaa alikuwa anaongea maneno ya kishujaa, lakini mmejifungia ndani. Sawa. Sasa hapa napata picha kwamba nyinyi mnamuogopa utajiri wa kijiji, si ndio?
Mamdogo na ndugu zangu wengine, mimi ninaomba niongee kitu. Mwanne, mimi nafahamu kabisa kwamba lile tukio la siku ile ilikuwa kama sababu tu kwako. Ningependa kujua kuna sababu gani iliyojificha nyingine ambayo imepelekea kukataa kuolewa?
Kaka, mimi sina sababu yoyote ya kuongea zaidi ya hiyo. Kwa sababu kwa nini ndoa yangu mimi ndio iwe chanzo cha majirani kugombana?
Mwamne, hebu msikilize kaka yako anachokuuliza. Hivi unafikiri wewe mwenyewe unachokifanya kina maana kweli? Huoni kama unatutia aibu familia? Yaani unatutia aibu bila hata sababu zenye mashiko.
Tena mama, kila tunapopita Majirani stori ndo hizo hizo. Tushakuwa familia nzima, vidole.
Lakini pamoja na hayo inabidi pia tuheshimu maamuzi yake. Maana hoja yake inaingia akilini.
Sawa, sawa Baruti, mimi sijakataa. Lakini tunahitaji kujua kwamba ina maana swala la harusi ni basi au yeye anafikiria nini? Ni hilo tu.
Oya oya oya, mimi naona kama mnanichanganya mwanangu, au sio mwanangu? Mimi na mitikasi yangu mingi ya kufanya mwanangu. Sawa, mimi nacheza hichi kikao cha kichawi sikiwezi.
Baga. Kwa hiyo unafikiri kwamba sisi wote hapa hatuna kazi ya kufanya isipokuwa wewe peke yako ni mwenye kazi ya kufanya? Hii pia ni kazi kwa sababu tunataka tujue hatima ya familia yetu.
Afu wewe mwanangu, wewe mbona unapenda sana kunipinga pinga sana mwanangu wewe, unapenda sana kunipinga pinga askari wangu wewe, vipi? Sasa si tumbembeleze huyu mtoto kila siku mwali wetu bwana vipi? Zaidi ya wiki mbili. Ngongongo ngongongo. Mwali wetu vipi? Ngongongo. Kwa hiyo si tu machako mtoto mdogo rafiki yangu. Alafu wewe msikizeni niwaambieni kitu. Hichi kikao chenu hichi. Msinite tena vikao vya hivi. Mimi nataka kikao kikija mshaamua kama nafanyaga mjomba vile vile. Bwana vipi mmeamua? Tumeamua baridi. Mimi mtu ndio au hapana? Wewe. Alafu wewe. Wewe. Wewe mtoto wa mjomba wewe. Wewe. Nitakuja kukung'oa meno siku moja na kupiga bonge ya jipu na kuua wewe. Unachukulia chukulia baridi, si ndio? Unatukalisha watu wazima hapa tunakujadiliwe kila siku, si machawa tumekuwa.
Nisikilize vizuri. Sijui umeelewa? Siku zote unaambiwa kunguru mwoga huepusha mbawa zake.
Okay, sawa, mimi ni kunguru muoga. Kila time natakiwa nifiche mbawa zangu, lakini naamini kabisa yule ana manati, atakuwa ananipiga kila ninapotua. Sawa, mimi lazima nipambane naye mjumbe. Sawa. Sasa kwenye hili mimi sikubali, kwa sababu nimekwisha muona amenuia shari kwangu mimi. Nitaenda kupambana naye kokote nakotaka kwenda.
Mimi labda nikukumbushe tu kitu kimoja. Unaambiwa siku zote hakuna kaburi la mjinga. Siku zote kuna makaburi ya mashujaa tu. Ehe.
Basi sawa. Mimi la kwangu litakuwa la kwanza la mjinga. Asante.
Lakini sisi wote tuko upande wako ndugu yangu.
Sikia mjumbe, nikwambie kwamba mimi sitaki unafiki. Ina maana ugomvi wote ufanyika hapa nyinyi mjausikia? Eh? Wewe umetoka kama ushahidi, lakini mwenyekiti amejifungia ndani kwa sababu najua mimi hataki kuonyesha sura yake kwa sababu si anamuogopa. Tapambana naye mimi peke yangu. Haki yangu haiwezi kupotea.
Namdekeza. Mimi nakuja kukukanda siku na kuonesha sinema wewe.
Ehe, ni nini jamani, kitu gani?
Bana bora ulivyokuja askari wangu. Malizana na familia yako. Kama bora mwanangu napoteza muda, si bora nikanyonge msuba tu hapo kuliko kukaa katu kutupiga piga kelele.
Jamani. Haya, Bwana Mwaruvanda, katika kikao hiki wewe ndo nimekuchagua uwe kiongozi, ukiongoze. Achana na yule chizi. Yeye ni mtu wa maamuzi tu, kwenye busara mwenzangu yule Mungu kamnyima busara. Haya, pana majibu gani hapa juu ya hili swala?
Baba mdogo hapa hamna jibu lolote mpaka sasa hivi. Huyo mwana wenyewe ameulizwa wewe, lakini mpaka sasa hivi hajajibu chochote.
Tena mbaya zaidi mume wangu, ukimuuliza tu nukta ya kwamba ndoa ipo au haipo, anakuwa bubu kabisa, hana anachokijibu, kama vile hatuelewi, kama vile haelewi chochote kile kinachoendelea kwenye hii dunia. Huyu binti yako.
Lakini tukiwa chumbani kwenye stori zetu tunapiga vizuri na anacheka. Nikishamgusia tu kwenye swala lake, mdomo kama nimemtia kufuli.
Jamani, nasema hivi, kwa nini watu wakuongelee wakati mwenyewe upo? Mambo haya ndo siyataki. Manake hapo umegeuka bubu, alafu familia unaifanya machawa, wanakuzungumzia wewe na wewe upo na kusema unaweza. Hebu nijibu. Swala la ndoa lipo au halipo?
Mimi ningeomba baba tungempa muda wa kutafakari kuliko hivi tunavyovifanya. Je, kama hataki kuolewa?
Kelele, unatumia kiungo gani katika kutafakari katika mwili wako? Hilo ni swala la kujibu hapa katika jambo la msingi kama hivi. Ni kiungo gani katika mwili wako mwenzetu unachokitumia katika maswala ya msingi kutafakari, kutoa majibu? Au kichwa chako wewe unakitumia kwa ajili ya kupiga sarakasi tu? Kwenye mwili wako kuna uwezekano mkubwa kuna kiungo unakitumia kwa ajili ya kukupa akili ya kipumbavu.
Lakini mzee wangu, mimi sina maana hiyo. Ni hamuoni kwamba hapendi kuulizwa hilo swali?
Hataki kuulizwa.
Kwa hiyo kama hapendi kuulizwa hilo swali ndio tusimuulize. Lazima tumuulize tujue hatima ya hili.
Labda fungu langu halijapangwa
Jamani, shikamoo.
Marhaba.
Marahaba baba, karibu.
niache kulazimisha, yatakuja
He, we mwanne unaenda wapi? Mwanne.
Mwanne,
na imefikia tamati tamati.
yaani unaona mpaka mwenzako amekuja hapa nyumbani bado unaleta tu dharau. Hivi huyu binti amekuwaje jamani? Kama sio mtoto wangu.
Samahani kwa kuingilia kwenye kikao chenu. Nimekuja hapa kwa mambo makuu mawili. Jambo la kwanza kujua hatima ya ndoa yangu, lakini jambo la pili kujua sababu ambayo ilimfanya mchumba wangu kuamua maamuzi yale.
Bwana shemeji, umetukuta sisi wenyewe pia tulikuwa tunajadili swala hilo hilo la harusi yako. Kwa hiyo mimi nafikiri ungetugia tu muda kidogo tuweze kufanya vikao vyetu tumalize, alafu mimi nafikiri nitakuletea majibu.
Sawa shemeji yangu, lakini mimi sikuwa na sababu ya leo mimi kuja hapa, lakini kitu ambacho kinaendelea kwa upande wangu ni kitu ambacho hakiko sawa. Sifanyi kazi zangu vizuri, nafikia tu hata chakula kinanishinda shemeji.
Wewe kula, mwenzako anakula hadi anavimbiwa. Acha ujinga. Ukipata muda wa kula, kula. Shemeji yako kashajibu hapa, kanyosha. Hiki kikao kinahusu jambo hilo hilo, tupate majibu ya kueleweka. Hata mie nitawasha gari yangu, nitakuja mpaka huko kwenu kuja kuleta majibu. Sasa unavyosema kwamba oh, mie nakosa muda wa kula, we kula bwana, usituletee ubrazameni wa kijinga. Alafu pia kinidhamu, usije hapa bila taarifa. Hii ni familia, tunakuwa na vikao vyetu vya siri. Ukija bila taarifa unatuvua nguo bamkwe, mbona mapema mzee? Na swala la ndoa sio swala legelege, ni swala ambalo linahitaji mwanaume aliyokuwa strong. Hata mimi na mama yako pia tumepitia changamoto kama hizo. Sasa wewe usichukulie kwamba kwenye ndoa uingie tu kiwepesi wepesi mzee. Kula.
Sawa mzee wangu, naomba samahani, mama mko naomba samahani, pia mashemeji zangu naomba samahani.
Mie samahani uniombe au vipi? Umeomba mama mkwe, umeomba mashemeji zako. Mie acha kujitilisha tilisha huruma. Toka hapa. Toka hapa. Toka bwana. Hii ni adabu ya wapi? Natukanwa. Navuliwa nguo na Mwafoo. Kweli mama Mwafoo nikiongea naonekana mie mkali jamani. Mtoto we Mwafoo. Ni adabu ya wapi? Kikao hiki kinahusu mazungumzo yako wewe ya maisha yako na mumeo na wanao. Hakijaisha unainuka mbele ya mgeni unanidhalilisha Mwafoo.
Sikuona sababu ya kukaa hapo.
Eh? We ng'ombe hunijui.
Unajua nimekaa kimya sana tangu nilipotoka serikali za mitaa. Najaribu kutafakari jambo. Na nikiongeza na maneno ya watu mtaani, naona kabisa kwamba ujirani yetu hana nia njema na hii familia yangu.
Mimi kitu ambacho nakiamini hapo baba, maneno ya mtaani kwanza sio ya kuyaweka kwenye akili, kwa sababu kwenye hii dunia hamna mtaji mkubwa kama kumfanyia wema mtu ambaye anakufanyia ubaya. Mimi naona tungekaa chini tu na tungeweza kuimaliza hii chuki iliyopo baina yetu sisi na wao.
Chandimu, ina maana hujamsikia mjomba alichokuwa anakizungumza? Amepelekwa mpaka serikali za mitaa na kushtakiwa kuwa karibu ndoa ya binti yake Mkojani. Huoni hizo ni dalili za chuki tena zilizokuwa wazi wazi?
Sio chuki tu, tena huo ni uadui wa dhahiri.
Unajua kuna kitu kimoja hapa, hata sisi kwenye familia akatokea mtu mmoja akampeleka mwenzake katika mamlaka ya juu zaidi, basi huo sio ndugu, huo ni uadui.
Mimi naomba niulize swali. Eh? Hivi ni nini sababu ya msingi haswa ambayo inatufanya hizi familia mbili ziishi kwenye uadui wa namna hii? Eh?
Wewe naye, sijui maneno yako huwa unayatolea wapi? Ina maana hujamsikia mjomba alichokuwa anakizungumza hapa?
Sio kama sijasikia dada, nimesikia. Lakini haya mambo hajaanza leo. Yaani tokea muda, hali ndio hii au naongopa?
Haya bwana, kupanga ni kuchagua. Babako atakavyofikishwa mahakamani ndio utajua ukubwa wa hili tatizo.
Kwanza mimi nilikuwa nataka mlijue hilo kwamba sisi hapa na Bwana Mkojani hatuna tena uswaiba huo. Sio yeye tu, pamoja na familia yake yote. Kwamba mimi hapa siwezi kuendelea kumwomba msamaha mtu wa design kama hii. Kwa hiyo tuishi kabisa tukijua hiyo hali iko hivyo.
Dunia sio mbaya, la binadamu wamekuwa na roho mbaya. Unaweza ukachukiwa na kuna baya ulowafanyia.
Halo. Niko hapa kwenye minazi na kusubiri. Nimekwambia nina kitu muhimu cha kuongea na wewe na ndio maana nakusubiri. Sasa hivi.
Mimi sidhani kama wewe unafikiria sawa sawa. Kwa sababu huu sio wakati sahihi kabisa wa mimi na wewe kukutana maeneo kama haya. Familia zetu unazijua kabisa kwamba zina mkanganyiko, yani haziko sawa. Kuna muda utafika kila kitu kitakuwa sawa tu.
Chandimu, mimi naona huu ndo wakati sahihi wa kuongea na wewe.
Hakuna, huu sio wakati muhimu hata kidogo, na sio wakati sahihi hata kidogo. Kwa sababu hivi ashumu baba yako anatokea, akitokea anatuona mimi na wewe tumekaa mazingira haya. Unatengenezea mazingira gani mimi na baba yako unamjua kabisa jinsi alivyo.
Nina jambo muhimu la kuongea na wewe na ndio maana nimekwambia huu ni wakati sahihi kukutana na wewe.
Lakini kumbuka kwamba wewe ni bibi harusi mtarajiwa.
Nimekataa kuolewa.
Ni jambo gani unataka kuniambia?
Chandimu, nina mimba yako.
Mwanne, una mimba?
Wewe usitaki kuyakuza haya mambo. Sawa Jojo?
Hivi nimesikia sawa sawa au amekosea kuongea?
Chandimu, hebu ongea na dada yako basi, haya mambo yamuhusu.
Jojo, nenda nyumbani. Nenda nyumbani. Nenda nyumbani. Nenda nyumbani ba.
Karibu kaka.
Dada, simu yako ulionipigia imenishtua sana. Nini shida?
Karibu kae kwanza kaka, tutaongea.
Hebu niambie kwanza, kuna amani kweli hapo?
Amani ipo. Karibu kae tuongee vizuri. Tutaongea wima kakangu. Kaka, cha kwanza naomba usinifikirie vibaya kwa nitakachokwambia.
Okay.
Sikuwa na maana mbaya. Sikuwa na jinsi kufanya hivyo ambapo nimefanya. Kipindi kile ambacho unaumwa, nilitumia pesa zangu zote mpaka za akiba. Nilijikuta nimeishiwa. Lakini baada ya kuona nimeishiwa, nilienda kuazima pesa kwa mtu ili nikuhudumie kakaangu. Kama unavyojua sasa hivi kakaangu, mtu hakupi kitu bila kutoa kitu. Kwa hiyo nilipoenda kuazima pesa, yule mhusika aliniambia nitoe kitu chochote kama dhamana ili anipatie pesa. Sikuwa na jinsi kaka. Nilitoa ile nyumba ambayo naishi wewe kule kama dhamana.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba nyumba uliweka bondi kwa ajili ya kunigusa mimi?
Niliweka
Oya, hapo je vipi hapo? Oya, wewe binti wa mjomba nakuuliza hapo je vipi?
Shikamoo kaka.
Bro, shikamoo.
Nakuuliza wewe na huyo janki mnaongea nini nyinyi? Ha? Wewe sinakuuliza binti wa mjomba wewe.
Tumekutana tu njiani tukawa tunasalimiana, kwani kuna ubaya?
Hapo. Jibu hivyo wewe, sikiliza. Wewe unajua ya kwamba tu mjomba takataka hii familia itaikubali vipi? Alafu unajua unajishongondoa shongondoa. Usitakujifunza unajua kuingilia ingilia vitu.
Kaka unamuumiza, mwache.
Wewe sikiliza nikwambie wewe janki. Babako mwenyewe anajua hichi kichwa. Kauli zangu mimi walo ndonga hii hapa kimba. Mimi nishakimbiaga Muhimbili huko, nimekuja huko kwa mjomba, umeelewa? Mimi naweza nikakupiga nikakuua hapa maini mfiligisi nikalala. Mimi chizi ujue mavyeti serikali anajua.
Kaka unamuumiza kaka.
Tulia wewe. Tulia na kuua sasa hivi hapa. Mikono juu. Juu mikono mdogo wako je, mnatembeaga na mafuta ni. Tulia.
Tulia huko wewe, tulia huko huko. Natembeaga na mafuta nyinyi vijana. Afu wewe. Haijaishia hapa. Hatujamaliza. Njoo. Njoo. Njoo.
Mazinzo mambo hayaeleweki, hunipaka nyumbani wazazi kuwapa stress. Huyo maskini aliyempenda mpendi, havimwishi vile
We mzee, mbona unaingia kama unaingia nyumbani kwako?
Weshu, ni maneno gani hayo unamwambia huyo mtu mzima? Ehe, kitu gani unataka? Tumesikia kila kitu ulichomfanyia mume wangu. Nini kingine unataka?
Kwani kaka, hicho nakiona kitu kidogo?
Ulifikia pakubwa sana.
Nisikilize. Uhai wako ni kitu cha muhimu kupita ile nyumba, kupita chochote kile. Ndio maana nilifanya hivyo kakaangu. Sijafika kwenye pointi. Kikubwa nilichokuitia hapa, mimi nimeshindwa kulipa pesa za watu. Nasikitika kukuambia kwamba ile nyumba nimekabidhisha kwa mtu ambaye alikuwa ananidai. Nimeshindwa kulipa kakaangu.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba ile nyumba umeuza? Dada, kwa nini unaniumbua hivi? Tumetoka kumzika mama hivi karibuni tu. Eh? Maisha yangu unayapeleka wapi dadangu?
Mimi hapo sioni sababu ya kunilaumu. Nimefanya hivyo kwa ajili yako. Unadhani mimi ningefanya nini?
Hata kama mimi nina familia. Mimi nina familia, naipeleka wapi ile? Sasa hivi naweza kwenda mimi kupanga. Nipange pia afu niweze kulisha familia ile. Mimi naiweza wapi? Eh?
Kaka,
Sela, ulinipa mimi mwanao pia nikae naye. Sawa. Niko na mko wangu pale mimi namlea. Na muda wote umekaa kimya, kwa nini hujaniambia?
nilishindwa kukwambia kwa sababu najua ningekwambia wakati ule ungeishi kwa wasiwasi. Alafu kumbuka ulikuwa ni mgonjwa. Sina mume dada yako. Nani angenisaidia? Hatuna wazazi. Nani angenisaidia kupona kwako? Sio kama mimi siumii. Mimi mwenyewe naumia, nimepoteza mali yangu. Lakini ni bora kupoteza mali kuliko uhai wako. Mimi sioni kosa langu. Ila naomba unisamehe kama utakuwa umelipokea vibaya.
Sawa. Wewe una makosa. Makosa ninayo mimi.
Usiseme hivyo kaka.
Kwa hiyo unataka kuniambia sasa hivi ile nyumba namilikiwa na nani?
Mmiliki ile nyumba kwa sasa ni yule jirani yetu pale Mkojani.
Mkojani?
Umbambamba kila siku ya Jumatatu, Jumatano na Ijumaa saa 12:30 jioni on Wasafi TV.